Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kanambia, "Abdul, did you go there?" Nikamwambia, "Yes, I was going there to see the cinema." Ambia, "Abdul, don't go in those area. Abdul, usende katika maeneo hayo. Yaani hayo ndo maeneo mabaya, kama pale Galaxy Cinema mara kibao wanapigana risasi wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wewe umeenda kufanya nini kule? Wewe si unayo TV ndani? Mimi sipendi kabisa vitu hivyo, Abduli." Akanambia, "Tomorrow I'm going to take you for one of the specialist. Kuna jamaa muhindi pale pale Rylands, doctor muhindi huyo. Mr. Lee." Ile siku ya pili, manake nilivyoumia ilikuwa ni Jumapili ile nadhani. Ilikuwa Jumatatu jioni. Basi sasa baada ile Jumatatu nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili tuko go down ndo nikaanguka hiyo. Nikamwambia, akanambia, "Abdul, kwa nini hujanieleza tokea siku ile ilipotokea?" Nikamwambia, "Mr. Lee, sio kwamba kila kitu mimi nikwambie. Haiwezekani kila kitu nikwambie. Wewe una familia, una mambo mengi, una mambo mengi." Anambia, "No, no, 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 Abdul. Haya mambo mengi yangu pia wewe unayo. Unayachangia yani. Ushanielewa bwana? Yaani haya mambo yangu mimi mengi, wewe pia unayachangia."
Unachangia.
Nikaa nimenyamaza si pale go down. Akanambia, "Sasa kesho asubuhi tu si tukitoka hapa kwenda kazini tutapita kule." Basi siku iliyofuata, Babu Sefu, sisi tumezoea kutoka pale nyumbani saa 12, au sio bwana? Basi tulikaa mpaka saa 2:30.
Asubuhi.
Sasa ile saa 2:30 ndo tukatoka pale tukaenda kwa yule specialist yule. Kwenda kwa yule specialist akaongea naye Mr. Lee, akanambia, "Kaa hapa." Na kama dude fulani, unajua hao wanawake wanavyo roli zile nywele zao zile, ile unaweka hita yule. Kaenda akachukua yule dokta akanivisha, akawa nimekaa kwenye kiti. Yeye mwenyewe kakaa kwenye kompyuta.
Ya kompyuta.
Angalia. Akamwambia Mr. Lee, huyu hii ni mishtuko ya mishipa ya fahamu. Basi akaandika dozi pale. Nikawa natumia, kuna vidonge fulani viko kama vya aina nne hivi. Nikawa natumia kutwa mara tatu vile vidonge.
Natumia sasa.
Basi ikawa mimi nikienda zangu kule Blue Down, Mr. Lee ananiambia, "Abdul, usizunguke zunguke, tafuta sehemu kaa."
Ukae.
Mpaka akatolea, nikatoa kiti kule ndani kwake, kuna sehemu nikakiweka kile kiti. Nikawa mimi nikienda pale sizungu, nikawa nakaa pale kwenye kile kiti. Naweza nikakaa, ikanijia time Bab Sefu, nikajiona kama yani nikishika hivi sisikii.
Ganzi au
Kwanza kichwa kinakuwa cha moto, alafu nikishika hivi sisikii, yani kama najifeel hivi.
kizito
Lakini mimi mwenyewe naona tu kama kawaida.
kama kawaida.
Naambiwa. Basi Babu Sefu huyo ilinitokea kama miezi 5. Kama miezi 5, yani hiyo miezi 5 yote nilikula dawa hiyo. Ndio ile kitu ile ikaondoka.
Nikaondoka.
Basi ikawa kuanzia hapo, Babu Sefu, mimi nikikaa lazima nikae sehemu yenye ukuta. Sikai sehemu ambayo unaweza mtu akaja kwa nyuma.
Yaani lazima kizingiti yani.
Lazima nipate ukuta hivi nikae kwenye ukuta. Ni huku ni yani watu wote ni waache kule yani. Nisikae sehemu eti mtu aweza akapita nyuma yangu hivi. Sina nini hiyo, Babu Sefu. Kuanzia hapo sasa nikajifundisha kwamba unaweza kawa wewe mwenyewe unafanya matukio na wewe ukaja ukafanyiwa tukio.
Matukio.
Ona Babu Sefu hiyo. Nikasema kweli South Africa katika maisha yangu yote mimi sijawahi kufanyiwa jambo kama hii.
Haya.
Mimi ninavyoona wenzangu ng'ombe, lakini leo na mimi nimekuja kuonekana kondoo kabisa.
Eti kondoo
Alafu wale watoto sikuwajua kwenye macho juu kabisa kwa sababu wamenitokea nyuma.
nyuma.
Yaani sikuweza kuwajua kabisa.
Lakini kundi si ulitajiwa kundi?
HLK na hilo kundi liko kubwa Babu Sefu.
Mm.
Wengine wanakaa huku, wengine wanakaa huku, wanakaa huku. Lakini wanajulikana kwamba hao ni watoto wa HLK, Hard Living Kings ya.
Sasa wanapeana mipaka ya kukaa.
Yale yote maeneo yao, Mining Begi, Rylands, ukija huku anakotoka huyu mtoto huyu, nishakusahau jina lake kidogo. Yaani ni karibu na Rylands, yote ile ni area moja, lakini pale Mining Begi ndio headquarter.
Mm.
Au sio?
Headquarter yenyewe.
Yani ni pale Mining Begi.
Aha.
Unaona Babu Sefu? Da! Kasema hii soma siara. Basi Babu Sefu katika hii miezi mingapi ya kuumwa, au sio bwana? Ikawa mimi sijaacha pale nyumbani kutoka, hata kwenda kwa kina Kunja yote nikaua, kwenda kwa kina Bunju huku wapi kote nikaua.
Mm. Kaua.
Ikawa mimi nikiwa nimeishiwa na unga naenda pale Dorini Road, narudi nyumba.
Nyumbani.
Hiyo miezi mitano Babu Sefu hiyo. Kaja nikasema da, bwana, yani mimi mwenyewe leo nimepatikana hisi kama alivyopatikana Bunju yakenda kalazwa hospitali. Na mimi nimepatikana. Je, kama siku ile wale watoto wangesema wanipige kisu cha shingo ingekuwaje?
Au bastola.
Yani hichi kitako tu. Je, kama wangesema kisu tu mwingine aje akite kisu tu huku Babu Sefu.
Mm.
Na de?
Unadedi kabisa.
Unaona bwana. Ndio maana mshangaa mtu eti anakuambia South Africa haina matukio hayo, sijui hivi na hivi tunavyoijua. Unaijua South Africa umekaa uwaisikia ilivyo.
Mm.
Utaona Babu Sefu, miezi mitano Babu Sefu ikawa mimi siendi kokote zaidi kutoka pale nyumbani kwenda kazini.
Mm.
Narudi nyumbani.
Nyumbani.
Alafu unajua ilikuwa katika mwaka gani?
Ah.
Ilikuwa kwenye 90 kama na 9 hivi.
Let me see.
99, 99. Basi ile miezi mitano yote ikapita Babu Sefu ile. Da. Basi no sweat. Ikawa sasa mimi asubuhi pale home natoka saa 11 ile. Napiga rodi. Na trot nachukua ile NY wanaita NY 45 ile inatoka pale Rylands mpaka Guguletu, kituo cha polisi Guguletu, nageuza narudi zangu Rylands.
Mazoezi
Mazoezi ya kukimbia. Kifika napiga sana push up. Hivyo hivyo.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Kumbe ile nayo
ikakusaidia
kanisaidia kurudisha afya.
afya, kuweka mishipa sawa, nerves nini.
Basi nikasema da, tukio hili lakini acha. Kuna siku na mimi pia nitakuja tu ku revenge. Mimi si mweusi, na mimi hiyo siku na mimi nitakuja kumtamani atakayekuwa kaladi yoyote.
Mm.
Nitamtamani siku hiyo na mimi. Basi nikawa nimetulia Babu Sefu. Siku hiyo sasa roho yangu ikaniambia kamwangalie ndugu yako Bunju. Mimi nikatoka huko mpaka Guguletu.
Mm.
Kenda kwa mama, kamgongea, kamsalimia. Mama ananiambia uko lani? Andikuboni hapa man. Haubonekani wewe na mndana wangu man. Ambia nikaona mama man. Ndiagula man kakulu man. Uyagula, uyagula ndoni man. Nikamwambia ndiagula mtogo man. Imtogo yagula man. Ambia hey. Hey. Kolo mwanangu, kolo mndanangu man. Kolo mndanangu. Ambia mimi mama nilikuwa unaumwa nini?
Naumwa.
Nikamwambia naumwa kichwa. Kichwa kilikuwa kinakuuma eh. Hii miezi yote hii mitano sasa hivi sikuoni, nilikuwa naumwa na kichwa. Naambia nilikuwa naumwa mamangu.
Mm.
Kamuuliza mama, Ubunju uko na? Ananiambia Ubunju ageko hapa. Ambile ekseni hapa. Ananiambia kaondoka asubuhi, asubuhi asubuhi kaondoka.
Asubuhi
Mimi nikaingia kule uwani kuangalia na kutambua wake wote wapo.
wapo.
Nikamwomba mama funguo, mama akanipa funguo, nikaingia ndani. Angalia mazingira, nikaona huyu yupo.
Yupo.
Basi mimi nikakaa ndani mle, nikaona nafanya mambo yangu, vuta unga.
Unasaka.
Kavuta unga sana mle ndani.
Mm.
Basi mida kidogo namsikia huyo anakuja huko mpaka ndani. Namuuliza ukwenda wapi? Anambia bwana, mimi natoka Mining Begi na mshikaji wangu mmoja Kaladi kule nilikwenda kumtembelea.
Mm.
Nikamwambia Mining Begi, Mining Begi mitaa gani?
Tembelea.
Akaniambia View Street. Hapo View Street Babu Sefu ndo kwenye yale magorofa makubwa hayo.
Mm. Mm.
Yaani hayo magorofa yako manne makubwa. Alafu sasa cha ajabu yote yako eneo moja.
Eh.
Lakini watu wa gorofa hili na gorofa hili hawakai pamoja.
Mm.
Gorofa hili na hili hawakai pamoja.
Kivipi yani?
Yaani gorofa hili watu wake na gorofa hili la huku tofauti.
Mm. Mm. Lakini amejengwa pamoja.
Amejengwa pamoja, katikati ameachiwa uwanja wa basketball, uwanja wa netball, au sio eh?
Mm.
Na gorofa hili tena na lile katikati wameachiwa uwanja wa mpira, au sio bwana?
Mm.
Lakini sasa gorofa hili, hili, lile, lile wote hawa hivi.
Okay.
Unaona Babu Sefu, namuuliza anambia, mimi na kichaa wangu mmoja kule bwana, ndo nimetoka kule kule, sio?
Mm.
Kaambia umetoka kule, kaambia kule umeenda kufanya nini wale si? Kaambia bwana maana Kajole mimi sikufichi kichaa wangu. Zile risasi ulizonunulia kwa ule kichaa wako zilikuwa nimemaliza zile risasi.
Amemaliza vipi sasa? Amepiga au?
Anapokwenda kufanya matukio yake anatumia. Sasa mimi miezi mitano sijafika yale maeneo, ndo naambia mimi nilimaliza zile bwana.
Hujafika pale nyumbani. Mm.
Kuna mshikaji mmoja yuko hapo Tambo Square hapo ndo akanipeleka kule HLK hadi Living Kings.
Mm. Mm.
Ndo akanipeleka kule, ndo nimeenda kuuziwa risasi, nimenunua nyingine 10. Ananionyesha zile risasi. Kaambia hapo hapo Mjwalesi. Lakini mimi kichaa wangu ujue bwana, hii miezi mitano yote hii. Tunapajua pale Galaxy Hall, anambia yeye nakujua barabara ile kwenda kutokea Bibia Masjid, anambia mimi bwana walinikaba kule. Wakanipiga na kitako cha bunduki nikawa nazimi.
Nazimia.
Ndio maana unaniona hii miezi yote mitano ilikuwa nakula dawa. Anambia mani Kajole umekukaba, anambia Wacha aanze kucheka eti. Ananicheka mimi nimekabwa, kacheka sana Bunju.
Akucheka wewe.
Anaambia du, sio mchezo. Yaani Simba mwenyewe pia umekamatwa na wewe. Naambia sasa utafanya pori ile na kila aina ya wanyama sio. Yaani wewe Babu Sefu dunia ilivyo, yaani wewe ukiwa unatega, ujue na wewe
Mm. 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 Unategwa. Mm.
tega ni kute?
Tega ni kutega hiyo inaitwa.
Au sio bwana?
Mm. Au ngada kwa ngada hiyo.
Da. Basi tukaongea sana na Bunju pale.
Mm.
Anauliza sasa Kajole vipi? Nikamwambia mimi nimekuja kutembelea wewe tu leo hii.
Mm.
Mimi nikitoka hapa narudi zangu home.
Home.
Ananiambiaje Bunju, sasa wewe unapokwenda zako home tafuta siku yote ya Jumamosi uje hapa, au sio bwana?
Mm.
Alafu tuende, kuna mtoto mmoja anaitwa Babu Rojo. Rojo huyo.
Eh, Babu Rojo.
Simekwambia nilikutana naye kituo cha polisi Tanga.
Mm.
Ye kule Mining Begi kakukamata ile mbaya, alafu anauza unga.
Unga. Mm.
Unaona Babu Sefu? Mimi wale watoto siwajui Babu Sefu, ile original siwajui siku ile.
Wajua real kabisa.
Basi anambia Jumamosi nakuja wewe ukitoka kazini njoo tuenzetu Mining Begi kule. Nikamwambia poa mane Bunju. Mimi nikarudi zangu, nikamwaga mama nikarudi zangu kule home.
Mm.
Kweli nikapiga kazi ile wiki yote ile.
Mm.
Jumamosi nikamtimbia kule Bunju. Kwa sababu ile Jumamosi nikamwambia Mr. Lee, mimi leo sendi kazini. When do you don't go working Abdul?
Mm.
Naambia ya kwa nini? Naambia sijisikii vizuri. Naambia okay, okay. Don't force yourself. Yaani usijilazimishe. Si anajua kwamba mimi nimetoka katika kuumwa, anaambia usijilazimishe.
Usijilazimishe. Ah.
Wewe usijali, pumzika tu home. Yeye akatoka akaenda kazini. Basi alipotoka kwenda kazini tu mimi nikatoka na mimi nikapanda hisi.
Mm. Mm.
Kenda zangu mpaka Tambo Square.
Mm.
Nikateremka nikaenda zangu Guguletu.
Mm.
Nikamkuta Bunju. Kaongea, anambia yeye akawa kashasahau.
Nikamwambia wewe naambia Jumamosi nije twenzetu Mining Begi.
Mm.
Kanambia ya true, kweli bwana, twenzetu Mining Begi. Akachukua koti na mimi nilikuwa na koti langu moja nilikuwa nalipenda sana, lina chata ya German.
Mm.
Zile rangi za kirasta zile.
Mm.
Alafu spy koti kubwa. Kavaa koti langu. Au tukatembea na miguu sasa mpaka Josta Hospital, tukaenda mpaka Nyanga Junction, ndio tukaingia Mining Begi.
Mm. Mm.
Tukaenda mpaka kwa ule mbongo anaitwa Rojo.
Mm.
Tukaingia ndani kwake. Vipi bwana Kajole? Bwana siku zote yani leo ndo unakuja kwangu rafiki yangu. Yaani hizi siku zote tokea tumeachana tokea Woodstock.
Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa sijui kwako bwana Bunju ndo anileta. Tukafurahi sana pale sio. Sasa tukawa tumekaa uani, hatukukaa ndani.
Mm.
Yule Babu Rojo katoa viti tumekaa uani. Alafu ana shemegi yake Kaladi ndo anayeuza unga.
Mm. Unga.
Yeye ana connection tu analeta pale unga anafunga, yule shemegi yake ndo nini anauza. Yule.